Wawili wa kaunti ya Mombasa wamejeruhiwa kwenye vurumai iliyoshuhudiwa katika kituo cha kulipa kodi pale wafanyibiashara wa Muguka na askari wa kaunti walipokabiliana. Askari hao walikuwa wakizuia Muguka kuingia Mombasa. Baadaye malori ya Muguka yalipenya na kusababisha shangwe kutoka kwa watumizi na wafanyibiashara wa bidhaa hiyo. Haya yanajiri huku maafisa wa ukusanyaji ushuru KRA wakidaiwa kuvamia kituo cha redio kinachomilikiwa na gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Ndiyo kizaazaa kilichoshuhudiwa mapema hii leo Mombasa, makabiliano makali kati ya maaskari wa kaunti na wafanyabiashara wa Muguka yakizuka katika kituo cha kulipa ada za bidhaa zinazoingia kisiwani Mombasa.
So just hold on. Just wait. So you people hold, we get communication. Now listen, but if you want
Purukushani hii ilianza pale maafisa wa kaunti walipodinda kuruhusu malori ya Muguka kuingia Mombasa, wakisema kuwa hawajapokea agizo la mahakama kuhusu kusitishwa kwa marufuku ya biashara ya Muguka. Nipe nikupe ikiendelea kwa muda kwenye patashika hiyo, maafisa wa kaunti wawili waliachwa na majeraha na hatimaye malori hayo yaliingia kisiwani Mombasa. Sokoni Kongowea, biashara ya Muguka ilirudia hali yake ya kawaida, huku wafanyabiashara na wachuuzi wakifurahia kuondolewa kwa marufuku iliyowekwa.
Biashara tuchukue kama biashara ile ingine na tuweze kuifanya kwa heshima. Tena tunashukuru manake haitakuwa inakuja kwa wingi imwagwe mpaka ionekane kama takataka.
Kutoka nizaliwa tulikuwa tunakula Muguka huko, hakuna ambayo imeharibu.
Muguka ni kitu ya maana bwana. Kukula, kukunywa, kulala ni Muguka. Kusoma ni Muguka. Mimi mwenyewe nimesoma na Muguka. Babu yangu alisoma na Muguka.
My friend, kama mmetumwa kuja kutuharass,
Hayo yakijiri, gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir alikuwa kwenye mapambano mengine. Afisa huyu anayeaminika kutoka halmashauri ya ushuru KRA alijipata taabani waliokuwa wameandamana na gavana katika kituo cha redio anachomiliki wakimkabili. Kulingana na gavana Abdulswamad, masaibu haya yamechochewa na msimamo wake kuhusu Muguka.
Kama ni kufunga biashara zetu, fungeni biashara. Kama mnaona hii redio ndo inaongea kuhusiana na madhara ya Muguka, ndio mnataka pia nini? And me, my question is now I'm more convinced than ever, more convinced than ever ya kuwa ni lazima, lazima, lazima. Muna lazima gani hii ya kuwa lazima watoto wetu waharibike?
Anadai maafisa wa KRA walitaka kubeba baadhi ya vifaa katika kituo cha redio.
Leo watu wamekuja na vitisho. Mimi nataka kuambia, and mark my words, hii mambo ya kila mmoja anayekuja hapa and then ukiuliza wadosi wao wanakuambia kwa sio wao waliowatuma, and it means that people are taking orders from elsewhere. Will not be cowed.
Watu wanashinda wakitafuna kama mfugo, wanatafuna majani kama mfugo, alafu hakuna kazi nyingine watafanya. Kwani hiyo ni jambo gani? Hapo si ni kulenga tu kwamba watu wasisonge mbele.
Viongozi wa Mombasa wamesema hawatolegeza msimamo kuhusu biashara ya Muguka. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.